Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia Baraza la Ulamaa limezitaka baadhi ya taasisi za Kiislamu nchini kuheshimu baraza hilo ambalo ndilo lenye dhamana kwa Waislamu wote nchini, lakini pia kukemea tabia ya kumshambulia na kumdhalilisha Mufti wa Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Baraza la Ulama limeamua kutamka wazi kuwa fikra hizi za kumpinga Mufti na taasisi hii ya BAKWATA hazipishani na fikra za siasa kali zilizoenezwa kidini katika nchi yetu hivi karibuni.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa baraza hilo Sheikh Hassan Chizenga amesema baraza la ulamaa lilikutana katika kikao cha dharura kilichofanyika Mei 5 na kupitia mambo kadhaa yakiwemo ya baadhi ya viongozi wa taasisi moja nchini kumshambulia mufti kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupora mamlaka na kutangaza sikukuu za Kiislamu kinyume na baraza hilo.
Baraza linaomba serikali kumchukulia hatua shekhe aliyetangaza uchochezi hadharani kupitia video klipu zake kuwa mufti tuliye naye amechaguliwa na serikali na hana vigezo vya umufti. Na sifa alizozitaja kiongozi huyo wa Ansar Sunna juu ya sifa anazoziona eti hazipo kwa Mheshimiwa Mufti ni maneno ya kejeli tu na udhalilishaji.
Aidha, Sheikh Chizenga amewataka Waislamu wote nchini kuendelea kushikamana na kuepuka watu wenye nia ovu ya kuligawa baraza hilo, huku pia likiwahimiza kuliombea taifa pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili nchi iendelee kuwa na ya umoja, amani na mshikamano.
Ulama linampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuishi ndani ya falsafa ya R4 ambazo matokeo yake tumeyashuhudia uvumilivu wake unaofaa kupigiwa mfano kitaifa na kimataifa. Kumwombea Mheshimiwa Rais Samia afya na ziada ya uvumilivu na kuiombea pia kadhia ya Palestina na Israeli imalizike kwa mazungumzo badala ya vita vinavyoathiri kina mama, watoto, wagonjwa, walemavu na vikongwe. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu ili tuweze kuyapata haya.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa Ally Hapi.